Kwa kozi ya hoteli niongeze labda kwa kozi ya hoteli ni ya miezi 9, as we say that.
Yes. Yeah.
Miezi 3 ambayo ni field, miezi 6 ni darasani. Kwa hiyo miezi 6 kunakuwa kuna tour mbili ambazo hizo tour wanafunzi wanaenda mikoa mbalimbali kujifunza. Kama kwa sisi tuliokuja mwezi wa 10 tulileta tour ya Mikumi. Kule tukajifunza vitu mbalimbali, tukajifunza aina ya vyumba, jinsi ya kuserve mteja, jinsi ya kuongea na mteja, jinsi gani ya kutengeneza cocktail, mocktail, jinsi ya kutengeneza kahawa. So hiyo inamtengenezea mwanafunzi awe kwamba oh, kumbe hiki kitu inabidi niwe nafanya hivi, niwe na make sure that mteja anapokuja nampokea vizuri, naongea naye vizuri. Kama tunavyojua kila mtu anapenda kuhudumiwa vizuri.
Yeah.
Sasa mteja anapokuja anabidi apewe lugha ambayo itamfanya feel comfortable kwamba hapa hata siku nyingine naweza nikaja mimi na familia yangu, mimi na ndugu zangu tukaja tukaenjoy.
Yeah.
Sijajua kwa upande wako.
Na pia nilipenda kuelezea pia kwamba kwa mimi kabla sijaingia Kilimanjaro Institute hasa kujiunga katika kozi hii, nilikuwa nikisikia hotel management, yani nilikuwa naamini ukienda chuo ni kwamba utaingia tu jikoni utapika basi.
Yeah.
Sikujua yani kama kwamba utaingia darasani utafundishwa theory then utaenda yani kufundishwa zaidi kwa kufanya practical.
Nafanya practical.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekuja kwanza nilikiona kipya afu nikaja nikakizoea nikaki experience kwamba lazima nisome then nikafanyaje nikafanya vitendo, kwa sababu kama utapika tu hali ya kuwa huna elimu itakayokujenga, yani ambayo ni theory, itakuwa ni ngumu wewe kufanyaje kufikia nini yeah. Kwa hiyo nafurahi sana pia najivunia kuwa Kilimanjaro. Sidhani kama ningekuwa chuo kingine kama ningeenjoy kama nilivyo sasa. Na ukiangalia katika jamii ya sasa, baadhi ya watu the way akikuona au akikusikia kwamba ukisema nasoma hotel management, yani the way atakavyokuchukulia nahisi kama ni muuza vitumbua tu au muuza mama ntilie, lakini kama utauza mama ntilie au utapika vitumbua kama huna education, I say haitakuwa very nice. Na kusi kuja upate elimu ili uwe educated people. Hata ukipika vitumbua utavipika by profession. Sijajua ndio.
Kozi ya hoteli ina umuhimu wake. Ya kwanza naweza kusema unaweza kukutanisha na watu wa taifa tofauti tofauti, ambako unaweza hapo unaweza kuwa kwako ukiwa field au ukiwa kazini.
Yeah.
Pia inakuingizia pesa ukiachana na kuajiliwa, kwa kujua jinsi ya kupika vyakula mbalimbali, jinsi ya kuandaa vitu mbalimbali. Unaweza ukaandaa mwenyewe restaurant yako au ukaandaa sehemu ya kuuza chakula, ikakuingizia mwenyewe kipato.
Yes.
Pia inaweza ikawa ni source ya employment kama unavyosema kuajiliwa.
Yeah.
Watu wengi wanapenda watu ambao wanajua kupika, mtu mwenye feel comfortable na kitu anachokifanya, mtu ambaye sijui nisemaje, ila mtu ambaye anapenda yani kitu anakuwa nacho anakipenda kutoka moyoni. Maana kuna wengine anafanya kazi ili mradi tu aweze akaingize pesa au akawa anafanya tu just for leisure, but to my side mimi hoteli iko toka moyoni, naipenda, napenda kupika, napenda kujua kupika, napenda kujifunza vitu vingi masuala ya kupika kwa sababu ni moja ya fani ninayoipenda.
Yes, of course. Alafu kingine madam, kitu kingine ambacho ni the best katika hotel management, unapata kujua aina nyingi ya chakula.
Yes.
I mean, ukirudi mtaani kuna baadhi ya vyakula ukimtajia mtu anashangaa, anajiuliza ni nini, kazoea ugali mlenda, ugali vidagaa hivyo, lakini ukija huku utajifunza vyakula vya kimataifa, Spanish food, Italian food, Chinese food, hata pia vyakula vya Kiafrika, lakini inakuwa better zaidi kwa sisi ambao tunajifunza hata vyakula vya kimataifa.
Ni sahihi. Italian food, yes.
Huwezi jua unapotembea, wanasema milima haikutani.
Yeah.
Maana yake kwamba binadamu kila anapoishi anafanya movement. Anapofanya movement anakutana na vitu tofauti. Kwa hiyo inakuwa the best kama atakuwa anajua kupika vyakula vingi. Na kingine, mwanamke kwa nini uzubae? Lazima unajua kupika. Sifa mwanamke kupika. Sio kupika kinyumbani, tumekata kitunguu, umechanganya.
Mwanamke ni jiko, as I say.
Mwanamke ni jiko. Alafu ukisikia neno wanasema The Kilimanjaro Institute of Technology kwa elimu na ujuzi, unaelewa nini? Ukisikia neno hilo, ukitaka ujue, endelea kutufuatilia, utapata kujua mengi zaidi. Asante. Malizia madam, tufunge kikao.
Tunapenda kuwakaribisha katika chuo cha Kilimanjaro kilichopo Dar es Salaam Mwenge kwa ujuzi wa kwako mwenyewe. Sio kozi ya hoteli tu tukibase kwa upande wetu, hapana. Kuna kozi ya IT, kuna kozi ya biashara, kuna kozi nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo tunawakaribisha mama ulioko nyumbani, dada ulioko Kaka, mlete mwanao aje usome chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kwa ujuzi na ustawi.
Ya, ningependa kuongezea pia, usikubali kudanganywa. Ukiona hujapata taarifa sahihi na kushauri, fika Kilimanjaro Institute, fuatilia mitandao, ukiona hujaelewa, fika upate maelezo zaidi. Na kingine ni chuo ambacho kipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ambayo ipo Mwenge, Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TRA au KMC Stadium. Hivyo tunakukaribisha kwa elimu na ujuzi. Bye bye.
Kizazi.